Wakati maandamano yakiendelea kuandaliwa vizuri kwenye jiji la Arusha, ambalo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kwa kanda ya kaskazini Godbless Lema, yeye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaonekana katika masuala ya kidini, na ambapo amesema katika mitandao mingi ya kijamii, ambapo amesema kwamba Askofu Malasusa amekuwa ni askofu ambaye ana fuga wezi makanisani na amekuwa sio mtu ambaye ni sahihi katika kuliongoza dini ya Kikristo. Na hapa anazungumza kuhusiana na wezi ambao wanaingia makanisani, lakini wao wamekuwa wakiendelea pia tena kuweza kuwafuga ambao wamekuwa kama ni mwiba mchungu, na mnatuambia tumebarikiwa na Bwana, wakati bado kuna wezi makanisani huko ambako wamekuwa ni nguzo ya watu ambao wanashindwa kuelewa yupi ni mtu mtakatifu, lakini pia yupi ni mtu mwizi. Hapa anafunguka zaidi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na huyu ni Godbless Lema, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya kaskazini. Godbless Lema.
Mashehe wameshindwa kutetea nchi hii. Maaskofu wamekuwa wapambe wa serikali. Mimi ni Mluteri, mimi ni Mluteri. Nikijali kura nitaogopa kumsema Askofu Malasusa, lakini nimesema hivi, nitamsema popote nitakapokuwa mpaka afute kauli aliyosema kwamba yeye ni mpambe wa serikali na hajazaliwa kuisema serikali. Askofu, heshima yako haijengwi na vazi ulilovaa. Heshima yako inajengwa na uadilifu na utakatifu wa kutumikia watu kwa haki. Leo makanisa, viongozi wa serikali wana mamlaka kuliko maaskofu. Akiingia waziri kanisani anataka kufanya kwa msalaba. Ndugu zangu waumini, kanisa letu leo limebarikiwa na Bwana. Kuna mawaziri wamekuja, wazi wanakuja ndani, alafu mnatuambia tunabarikiwa na Bwana. Wako wapi wa maaskofu kama kina Shadrach, Meshach na kina Abednego? Wanamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, lakini sanamu hii hatutaiabudu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.